Mimi ustaa wangu haujaanza kwangu. Kaanza Bi Khadija, akaja Omari marehemu, nikaja mimi, leo Zulfa.
Yeah, kabisa kabisa. Yaani familia yenu ni ina unoma.
Yaani kama unavyoona utata Bi Khadija Kopa vile, ndo utata marehemu bibi.
Eh bwana,
Tata huo hata yule Zulfa ni mtata kama watata wengine tu, asikudanganye mtu. Yaani yule anafichwa tu kwamba anadhibitiwa tu bwana, usifanye.
tunasikia ndugu yangu. Acha na
Ni mkorofi kale kabinti ni kanatamani kufungua mdomo, ni anaongea yule Zulfa. Zulfa anaongea. Hey, hey, hey. Hey. Yuweza kutia neno ukaumwa wiki nzima. Zulfa.
amerithi yani.
Ah, sisi wote ndo tulivyo. Sorry, lakini katika ugomvi hata ukisema eti Tanzania na Zanzibar muungano uvunjike, mimi nasimama wapi? Mimi nasimama wapi?
Inabidi tuendelee.
Mama huku kwa baba, mimi nasimama wapi?
Yeah, sure.
Kwa mwisho wa siku mimi ndo maana natetea muungano uendelee kwa sababu Zulfa pia atasimama wapi sasa?
Kwa sababu Zanzibar na Tanzania bara tayari.
Omari yuko hai hadi sasa. Ah! Ndugu yangu alikuwa yule, ndugu yangu alikuwa kichaa yule. Yule alikuwa chizi, alikuwa kichaa yule. Yaani yule alikuwa hataki ujinga. Alimwambia gari star kaa kule. Mimi enzi hizo hata sio star.
Mwana Has_Billion ni miongoni mwa vitu ambavyo Mama Zuchu amekifanya ni kusapoti mziki wa Zuchu. Moja kati ya watu ambao kutokea Zanzibar mpaka Tanzania bara wanaendelea kupambana. Nadhani pia ni Khadija Kopa pamoja na Zuchu mwenyewe. Niko na Niva ambaye anamfahamu vizuri Mama Zuchu tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa nafahamu. Niva, naomba kwanza tuelezee by the way kuhusiana na haya maisha. Kabla tujaenda kwenye maisha halisi, uko fresh lakini
Yeah, niko poa.
mambo yanaenda.
Yeah, mambo yanaenda.
Hebu tuambie kwanza, moja ya story ambazo zimesambaa sana ni kuhusiana na Mama Zuchu na wewe. Kuna undugu gani kati yenu?
Mama ni mamangu mkubwa. Bi Khadija ni mamangu mkubwa kabisa.
Kabisa. Au mama yako mkubwa kwa sababu ya umri, halafu kwa sababu ni mama?
Ni mama yangu mkubwa kabisa. Leo mnamuita Mama Zuchu, alikuwa anaitwa Mama Omari yule. Alikuwa mtoto wake anaitwa Taarab. Marehemu sasa hivi. Wabongo wameenda kusahau.
Yeah, of course, wengi tunakaa kwa Zuhura tu.
Omari alikuwa ndo star kwanza kwa watoto wa Bi Khadija. Sisi Wazanzibari kwa upande wa mama tuna tabia kutia Bi Khadija, Bi Khadija, Bi Khadija. Yaani ukija huku bara mama mkubwa, mama mkubwa, mama mkubwa. Lakini kulikuwa
Hivi kuna ngoja, hivi kuna utofauti kumbe kwa Wazanzibari na watu wa bara?
kuna utofauti kwenye kuita. Ndio maana kule kuna sheha, huku kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yeah. Kwa Bi Khadija mimi ni mamangu mkubwa kanilea, na Omari ndugu yangu, Mungu amrehemu. Sawa eh? Alikuwa anaimbaga taarabu zamani. Ndo alikuwa mtoto wa Jacopa ujue. Na ndo mkubwa. Of course Zulfa mdogo wangu nimembeba mwenyewe, nimemlea mwenyewe. Na mimi ni kaka yake anajua. Hadi Mwananyamala pale kesho yote. Bi Khadija Kopa ndo mtu pekee ambaye ana kituo Mwananyamala.
Ana kituo cha aina gani?
Kituo cha mabasi. Wewe hujawahi kusikia kwa Kopa?
Bwana, alafu unajua tunaisikiaga tu juu.
Hujawahi kusikia Mwananyamala kwa Kopa?
Yaani sio kwamba sijawahi, limekaa mpaka kichwani.
Hadi kesho. Ni mama yangu mkubwa. Mimi ni mtoto wa mdogo wake Bi Khadija Omar Kopa. Mimi ni mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa.
Hasa hapo nimeipata picha halisi. Yaani
Na Bagamoyo na chumba changu mimi kwa mama. Kiendaga Bagamoyo mimi nafikia kwa mamangu mkubwa. Samaki anaenda kununuliwa baharini, napikiwa mimi mchemsho na nini na nini, nakula na enjoy hata kama mama hayupo. Zulfa nyinyi mtamzuchu ananipikia mimi kaka yake, anajua kabisa kama mimi ni kaka yake.
Mimi ni kakake, mimi namuita nyinyi Zuchu, mimi mdogo wangu sana, karibia mdogo wangu sua 8 huko.
Yaani kwa kifupi ni dogo ambaye umemlea kwa namna moja ama nyingine.
Tangia Mwananyamala hadi Magomeni hadi mama mkubwa anahamia kujenga Bagamoyo. Mimi Zulfa, mimi ni kaka yake damu, mimi ni ndugu yake damu, mama mkubwa na mdogo. Umeelewa eh?
Yaani hapo kama umeniona nimekuwa mkimya mpole kidogo.
Hata kwa mfano sasa hivi Bi Khadija Kopa. Bwana Zuberi anasema wewe na Zuberi mkoje? Na kwamba Zuberi ni mwanangu. Mimi najulikana kwa jina la Zuberi. Ili la Niva ni kuigiza tu.
Ni mambo ya kazi, brand.
Naitwa Niva Super Mariosi, ni Niva. Lakini mimi naoa, namwambia Bi Khadija Kopa, mama, nataka kuoa. Mimi mpaka mkonga nizingua, nimemfuata mama Magomeni. Akaenda mpaka tukaenda naye mpaka kule Vingunguti.
Weka mambo sawa.
Way back, lakini pia waliogopa kwa sababu Bi Khadija ni mtu mmoja mkubwa sana.
Yes, sana.
Kubwa sana. Lakini waliogopa kuona mpaka nimemwambia Bi Khadija aje. Lakini mpaka mwaka huu naamua kuoa, nikamfuata pia mama yangu nimemfuata, mama mkubwa nimemfuata. Kwa katika harusi yangu ya mwaka huu mdogo wangu Zuchu atakuwepo na nini. Mimi mwaka huu nimepanga kuoa kabisa tena. Na naingia tena katika ndoa kwa mara nyingine.
Brother, mimi nakuja hapo. Ngoja kwanza twende Zanzibar. Of course tunafahamu Zanzibar ndo sehemu ambayo Khadija Kopa ameishi sana, mama yetu, bibi yetu pia kwa wengine. Ameishi sana kule na we pia ni Mzanzibari kwa namna ambavyo umetuelezea, lakini wengi hatukupeleki kule, lafudhi haipo, unapiga Kiswahili kigumu kama kawaida, lakini pia mapambano yako tunaona sana, watu wanaweza kupeleka hata Kongo kwa sababu umeenda mara kadhaa, lakini pia uongeaji na vitu vingine tunatambua hivyo. Leo hii unatuambia ni Mzanzibari, hebu tuweke sawa hiyo.
Zanzibar ni nyumbani kwa upande wa mama.
Okay.
Tanga ni nyumbani kwa upande wa baba yangu mimi mzee. Dar es Salaam ni nyumbani kwa sababu nikozaliwa. Lakini mamangu mimi amezaliwa hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar.
Mnazi Mmoja Zanzibar.
Yeah. Bi Khadija ni mdogo, ni dada yake kwa mamangu.
Kwa mamako.
Mimi mamangu na Bi Khadija ni mama mmoja.
Sasa hiyo ni exclusive kabisa.
Yeah, kwa hiyo mimi kwa kumzungumzia mama mkubwa ama nataka mama mkuu inakuwa sio vizuri sana, kwa sababu mimi ustaa wangu haujaanza kwangu. Kaanza Bi Khadija, akaja Omari marehemu, nikaja mimi, leo Zulfa.
Yeah, kabisa kabisa. Yaani familia yenu ni ina unoma.
Yaani kama unavyoona utata Bi Khadija Kopa vile ndio utata marehemu bibi.
Bwana,
Utata huo hata yule Zulfa ni mtata kama watata wengine tu, asikudanganye mtu. Yaani yule anafichwa tu kwamba anadhibitiwa tu bwana usifanye.
tunasikia ndugu yangu. Acha na
Ni mkorofi kale kabinti ni kanatamani kufungua mdomo, ni anaongea yule Zulfa. Zulfa anaongea. Hey, hey, hey. Hey. Yuweza kutia neno ukaumwa wiki nzima. Zulfa.
amerithi yani.
Sisi wote ndo tulivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.